Wa Turkana, lakini hiyo atakuja kufanya kazi ya nani? Ya serikali. Kwa hivyo usalama, ng'ombe warudi kabla ya huu mwezi kukwisha, na tunashukuru. Your Excellency, serikali yako tunataka tushukuru, umetupatia National Police Service 84, lakini kabla ya hayo ambayo yalifanyika tarehe 15 mwezi uliopita, ng'ombe zote zilikuwa zimerudikana kule. Huyu DCC hayapata nafasi ya kufanyia watu wetu kazi, amekuwa msituni throughout. Kwa hivyo hao ng'ombe wafanye nini? Mnataka wafanye nini? Na sasa tunasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Na Commander in Chief wa amri jeshi ya Kenya si yako hapa leo? Leo mtapona ama mtapona? Mheshimiwa Rais, tuko na shida ya maji three quarters of this land. Hata kama umeangalia hii ni nundu tu, ukiteremka hapa 2 kilometers is a very dry marginal belt. Hatuna maji. Tunaomba kuna mradi wa maji ambayo ripoti imeandikwa na iko kwa PS, hata mimi nilipeleka. Tukiweza kupata maji kutoka Mount Kenya ipitia hapo tuingie huku, tutafurahia sana. Pia kwa sababu ya masaa hapa Mwathi na sehemu ya Twamboi na sehemu zingine hatuna title deeds. Nilikuwa kwa PS wa Lands na ninamuona waziri yuko hapa, na hata hiyo shamba iko na matatizo. Kwa hivyo waziri, tunaomba hizo titles zote over 10,000 sipate kufika, tupee wananchi ndio wapate kujimundu kupitia mambo ya titles. Ukitaka deni upate kufanya nini? Kupata. Najua huko tunaenda TTI, wale wanataka kusoma wataingia huko ndiposa wafanye kufanya biashara kama vile Mheshimiwa Rais amesema, na mimi hizo ICT hubs zingine nitajenga. Asanteni sana na Mungu ambariki na Mulungu ete atia ibwendete rais wetu, mnampenda na pia yeye anampenda. Hata ukifika huku anaimba bila wewe kuuliza. Asante sana.
Mheshimiwa Kimani Ichung'wah awasalimie. Leader wetu wa majority awasalimie dakika moja.
Mtu ati Ruto ni kiana kia simba. Huyu ni mtu ya kuuziwa uoga. Unajua juzi nimesikia ile mtu mwingine akitendawili akisema ati wabunge wametekwa nyara, ati miswada yote ya William Ruto ikija bunge hakuna debate, inapitishwa. Si nyinyi mnaonanga debate? Unajua huyo mtu amechapa, amefanya nini? Sasa hata watu wakiongea, yeye amelala hasikii. Lakini Mheshimiwa Rais, unajua juzi ulifanya mkutano wa dharura na kiongozi wetu wa mahakama na pia spika wetu wa bunge. Na leo Mheshimiwa Rais, tumeona mahakama ya rufaa imekubaliana na mahakama kuu, High Court, ya kusimamisha ile Housing Levy Fund ambayo inasaidia hawa vijana wa hapa Mutuati, housing ikuje wapate kazi. Sasa mimi Mheshimiwa Rais, hata kama tunaheshimu uamuzi wako wa kuongea na mahakama, nataka niulize watu ya Mutuati, hiyo mahakama imewaletea kazi hapa? Rais aendelee kupanga kazi ya housing ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Rais, pia unajua ulipanga vijana wetu ambao wako kwa polisi, sababu polisi wetu wana umaarufu dunia mzima, wengine waende Haiti wasaidie kuleta amani huko. Mahakama pia leo imesema polisi wa Kenya hawawezi enda kutuletea madola na kuleta amani kwa nchi ingine. Hiyo ni haki kweli? Vijana wangapi hapa wanaweza taka kazi ya polisi? Nione mkono. Wangapi wanaweza taka kwenda kufanya kazi nje ya Kenya? Sasa hiyo mahakama.